All right, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in the previous tutorial tuliintroduce concept hii ya permutations and combinations, lakini hatukufanya mifano mingi mingi. So in this tutorial, or let me say this tutorial is devoted to examples concerning the issue of permutations and combinations. Let's see example 1. Example 1 says, in how many ways can a team of 11 be picked from 15? So solution. Una wachezaji 15, okay? You have 15 players. From these 15 players, select 11. So in how many ways? Kwa hiyo tulisema each selection is called a what? A combination. So selection haita consider arrangement. Kwa hiyo kwa sababu ukichagua wachezaji 11, let's say umechagua kikosi cha England kile kinachocheza Euro 2024, haitajalisha umeanza kumchagua Harry Kane au ulianza kumchagua Saka. Kama ni wachezaji wale wale 11 wale wale, basi the arrangement does not matter. So here the tunahitaji tu kufanya hii 15 combination 11. So from now n combination r ni sawa na n factorial over n minus r factorial times r factorial. Basi hii 15 combination 11 itakuwa sawa na 15 factorial over 15 minus 11 factorial. So unaona kwenye r naweka 11, kwenye n naweka 15 times 11 factorial. So itakuwa ni 15 factorial ni 15 times 14 times 13 times 12 times 11 factorial. 15 minus 11 ni 4 factorial times 11 factorial. So 11 factorial na 11 factorial wanakufa. Kwa hiyo hii 15 combination 11 inakuwa sawa na 15 times 14 times 13 times 12 chini ya 4 factorial ambayo ni 4 times 3 times 2 times 1. So ganya kwa 4 ni 1, ganya kwa 4 ni 3, ganya kwa 2 ni 1, ganya kwa 2 ni 7, ganya kwa 3 ni 1, ganya kwa 3 ni 5. Kwa hiyo 15 now combination 11 itakuwa ni sawa na 5 times 7 times 13 times 3. So use your calculator there. Utapata ni sawa na ngapi? 1365. So in how many ways can a team of 11 be picked from 15 possible? Jibu ni 1365 ways. So hii ndo jibu la example 1. Let us now see example 2. So example 2 anasema how many different arrangements can be made by taking 5 letters of the word special, Roman 1. Roman 2 ni all the letters of the word special. Solution. So we have the word special, S P E C I A L. This word has how many letters? 1, 2, 3, 4, 5 in I, 6 na 7. So how many different arrangements can be made by taking 5 letters? Sasa each arrangement is called a permutation. So letters zipo 7, si tunachukua from this 7 tunachukua 5. So how many arrangement ni 7 permutation 5. Now from N permutation R ni sawa na n factorial over n minus r factorial. So when you select 5 from 7 without considering arrangement, hiyo ni combination. But when you select 5 from 7 and you consider arrangement, hiyo ni permutations. So formula permutation ndo hii. So hii ni 7 permutation 5. Maana itakuwa ni 7 factorial over 7 minus 5 factorial. So itakuwa ni 7 factorial over 7 minus 5 ni 2 factorial. So 7 permutation 5 itakuwa ni 7 factorial ambayo ni 7 times 6 times 5 times 4 times 3 times 2 factorial over 2 factorial. Kwa hiyo 2 factorial na 2 factorial wanaondoka. Kwa hiyo 7 permutation 5 ni 7 times 6 times 5 times 4 times 3. Use your calculator there. Itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 200, 2520 eh? So Roman 1 jibu ni 2520 arrangements. Hiyo ni Roman 1. Roman 2 ya hili swali inasema how many different arrangements can be made by taking all the letters of the word special. So special herufi saba, select herufi saba. So kwa sababu ni arrangements, again is a permutation. So Roman 2 sasa yenyewe itakuwa nataka 7 permutation 7. Sasa n permutation n sasa na nini? N factorial. Kwa hiyo hii 7 permutation 7 itakuwa ni 7 factorial. So ukiingiza kwenye calculator yako you get ni 5040. Kwa hiyo Roman 2 sasa, if all the letters are taken from the word special, they're going to be 5040 arrangements. This is example 2. Let's now see example 3. Now this example 3 anasema how many numbers between 2000 and 3000 can be made from the digit 7325? So umeona hizi digit hizi zitumike kutengeneza namba. Sawa sawa. So, kwa mfano kama namba hii hapa 100 na digit ngapi? Na digit tatu ambayo digit mbili, 1 na sifuri eh. So 1 na sifuri zimetumika kutengeneza hii namba 100. Sasa badala ya 1 na sifuri sasa hivi uwe na hii, hii, hii na hii, hizi digit nne utengeneze namba, lakini hiyo namba lazima iwe katikati, iwe between 2000 na 3000. Maanake hiyo namba ianzie 2001 alafu ije iishie wapi? 2999. Kumbe hiyo namba hiyo ambayo tunataka kuiform lazima ianze na nini? Na mbili. Hiyo namba tunataka kuiform lazima ianze na mbili. So hiyo namba tunataka kuiform pia you can see kwamba ina digit nne. Kwa hiyo tunaona 2001 mpaka 2999 zina digit nne, kwa hiyo itakuwa digit nne, lakini the first digit must be 2. Kwa hiyo 2 iweke hapa. Sasa hizi digit zilizobaki 7, 3, 5 ndo inabidi zijaze hizi nafasi zilizobaki. So tumebakiza digit ngapi? Tatu. Sawa sawa eh? Yeah, so we remain with 3 digits. So hizi 3 digits ndio inabidi uzijaze hapa. So hizi 3 digits zinaweza zikaa in any arrangement eh? Inaweza kaa 735 hapa au inaweza kaa 535, yote unaweza kujaza. So kumbe we want to know how many arrangements ya hizi digit tatu zikipachikwa hapa. So tuna digit tatu, tunataka tupachike tena kwenye nafasi tatu. Arrangement is taken into consideration. Kwa hiyo this is what? This is 3 permutation 3.
So we know that n permutation n ni ngapi? N factorial. Kwa hiyo 3 permutation 3 itakuwa ni nini? 3 factorial. 3 factorial ni ngapi? Ni 6. Kwa hiyo how many numbers can between huyu na huyu can be made from the digits hawa? Jibu ni nini hapo? Ni 6 numbers. Yes. Let me say see you in the next tutorial.